Kama kamati ya amani mkoa wa Songwe tuna nafasi ya kuzungumza kuhusiana na jambo hilo. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukazungumza kama kamati ya amani mkoa huu wa Songwe, wakati tukielekea katika upigaji wa kura kuwachagua wale ambao wanastahiki na wana sifa. Jambo la kwanza, ndugu zangu wananchi, tutangulize uzalendo. Uzalendo kwa ajili ya kuipenda nchi yetu, kuilinda nchi yetu, kuihami nchi yetu, kuitetea nchi yetu, kwa sababu hatuna Tanzania nyingine isipokuwa hii. Tunaposema uzalendo na kuilinda nchi yetu, tunakusudia wakati tunaelekea katika uchaguzi, Watanzania tusiwaruhusu wale ambao wanaweza kutumia uchaguzi huu wa serikali za mitaa kuharibu amani ya nchi yetu, kwa sababu amani ya nchi yetu imelindwa kwa thamani kubwa, na sisi tuliopo leo tuna haki kabisa ya kuonesha uzalendo wetu, namna gani tunaweza tukaitetea nchi yetu katika kipindi cha uchaguzi, hata baada ya uchaguzi. Lakini tunaposema kuitetea nchi yetu, sisi ni Watanzania, tuna haki ya kuwachagua wale ambao wana sifa za kuchaguliwa, ambao tunaona watatuletea maendeleo katika sehemu zetu. Lakini pia tuwachague wale ambao tuna hakika kabisa wataondosha ndani ya jamii zetu ubaguzi, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kikabila. Hawa ndio inatakiwa tuwachague ambao watawaweka Watanzania wote sehemu moja bila kujali dini zao, bila kujali kabila zao, bila kujali rangi zao. Lakini pia kama Watanzania tuna haki pia ya kufahamu, kwa sababu sisi ni viongozi wa dini. Je, vitabu vitakatifu vinakataza watu kupiga kura? Kwa mujibu wa vitabu vitakatifu, hatuoni ni kitabu gani ambacho kinakataza mwananchi asiende kumchagua kiongozi wake yule ambaye atakuja kumuongoza ndani ya mahala pake na kwa maslahi ya nchi yake. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tunawataka na viongozi wenzetu wa dini tuisaidie serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutoa elimu kwa wale ambao tunawaongoza ndani ya makanisa, ndani ya misikiti, tuwaeleze ni wananchi, ni Watanzania, tarehe ya upigaji wa kura itakapofika waende kuwachagua wale ambao watawaletea manufaa, watawaletea barabara, watawaletea maji, lakini wataendeleza amani iliyopo. Tusijikute tunawachagua watu ambao itakuwa ni sababu ya vurugu, sababu ya maandamano kila saa, utulivu kwa wananchi hakuna. Kwa hiyo lazima katika hili jambo wananchi tuliangalie wakati tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, basi tuwachague kwanza wale ambao watatuondoshea ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa rangi, na kuwaweka Watanzania wote sehemu moja kama baba mmoja na mama